Penina Nzilani, mshiriki wa kanisa la ABC Ngomeni, kaunti ya Machakos, ni mfanyibiashara katika soko la Mtituni na anajivunia faida inayotokana na utumizi mzuri wa mikopo kutoka kwa shirika la mikopo na uwekezaji la ABC Empowerment Sacco.
Kwa majina naitwa Penina Nzilani. Mi ni mshirika wa ABC Ngomeni, Mtituni Sub-Pastorate. Nilijiunga na ABC Sacco mwaka wa 2016 na kikundi ya kanisa ambayo tuliita ABC Ngomeni.
Kulingana na Penina, alijiunga na shirika hilo mwaka 2016 na kuanza kujiwekea akiba hadi mwaka 2021, ambapo alipokea mkopo wake wa kwanza na kuwa na fursa ya kukuza biashara yake ambayo ni ya duka la kuuza vifaa vya matumizi ya shuleni na vinywaji kama vile maji na soda.
Ikafika mwaka wa 2021 nikachukua loan. Loan yenye nilichukua nika boost biashara yangu, ambayo katika biashara yangu nauza vitabu, stationaries, tuseme tu vitu za shule na soft drinks. Ilinisaidia, nikalipa, nilipomaliza pia, nikaenda nikachukua loan ingine, na yenye nilichukua juu nilikuwa nimewekeza, iliongezeka ukapata nimepata kiwango chenye kiko juu. Pia nikaeka pia kwa biashara, imekuwa ikinisaidia.
Hata hivyo, alidokeza kuwa wasimamizi wa shirika la ABC Empowerment Sacco huwa wanatembelea kikundi chao kinachojulikana kama Ngomeni kuwahamasisha kuhusu mikopo na jinsi ya kuitumia ili iweze kuwafaidi katika maisha yao ya kila siku na kuwa na uwezo wa kulipa mikopo yao bila kutatizika.
Kwa hivyo nahimiza wenye hawajaingia, nawahimiza wajoin kikundi ya Empowerment Sacco juu inasaidia na haisumbui kama hizo loans zingine tunaona huku nje, mtu anakuja biashara yake, vitu zake zinabebwa. Hii yetu ni nzuri, hata ukienda huko ukieleza unasikizwa.
Penina ambaye kwa sasa ameweza kupokea mkopo mara mbili na kukuza biashara yake, alisifia uongozi na pia rekodi za shirika hilo, akisema kuwa kuna uwazi na ako na uhakika hawezi kupoteza hela zake alizowekeza na shirika hilo. Aidha, aliwahimiza washiriki zaidi wa kanisa la Africa Brotherhood na pia wafanyibiashara wenzake kujiunga na shirika hilo, na iwapo watahitimu kupokea mikopo wahakikishe wanaitumia kwa njia ifaayo ili kuzalisha mapato.
Accountability yake iko sawa. Juu ukilinganisha na venye umewekeza pesa zako na fomu akileta unapata zinaendanisha, hakuna udanganyifu. Pia usimamizi wa sacco ni mzuri. Kwa hivyo nawahimiza washirika wenzangu wenye hamjajoin, mjoin, ni sacco nzuri, inasaidia.
Caro Christopher, makala ya Undugu Biashara.